Sio kumruhusu Benjamini aende wapi? Aende Misri. Halo, nisikilize vizuri. Mwisho wa siku kesi haikuisha, ikaishia hapo. Yakobo amekataa, kikao kikaishia hapo. Wakaendelea, wakaendelea, wamekula maharage, wamekula mpunga, mchele, wameendelea, wamekula wali huo, wamekula mahindi hayo, siku zimeenda. Ghafla maharage yanabaki kama debe moja. Mahindi yanabaki kama debe moja. Yakobo akawaita watoto wake akamwambia, hivi yule mtu alisemaje kweli ili atupe chakula? Wakamwambia Benjamini hapa, tunamtaka Benjamini. Alisema Benjamini. Basi basi, nilikuwa naulizia tu. Basi basi basi, nilikuwa naulizia tu. Akaacha. Nafikiri hii haijaandikwa, nafikiri mimi kibinadamu, nafikiri siku moja Yakobo amekaa amelala usiku, anamuona Benjamini sasa analia, anainuka kitandani, anakaa chini analia, analia, anamuuliza mwanangu vipi njaa? Yule aliyependwa sasa ndio njaa inaanza naye, kabla ya wengine ndio inaanza naye, si ndio mdogo ndio inaanza naye sasa. Yakobo nafikiri hii haipo, nafikiri akapiga kipenga. Yule mtu alisemaje? Haya chukueni, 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 nendeni naye chukueni. Yakobo akamwachilia Benjamini kwa maumivu, akasema maneno haya, kama ni kufiwa na watoto wangu acha nifiwe. Maana kufiwa nilishazoea. Yaani kwa Yakobo kina Rubeni hao hakuna kitu. Yaani yeye anasema kama yaani yeye kumpoteza Benjamini ni kufiwa na watoto wake. Anasema kama ni kufiwa na watoto wote acha nifiwe. Akamruhusu Benjamini, lakini kwa maumivu makali, kwa uchungu mkali sana, akaondoka. Benjamini akaenda na ndugu zake. Yusufu alipomuona Benjamini hakuweza kujizuia tena, hakuweza kwenda kulilia pembeni tena, alililia pale pale. Akawaambia, mimi ndio mnayewaambia watu kwamba nilifanya ABC, niliwa na simba, ndio mimi, ndio mimi. Wakaomboleza pale, wakalia pale, wakafanya kila kitu pale, hivyo. Na baadaye Yusufu akawasamehe ndugu zake, wakasameheana pale, wakakumbatiana, hivyo maisha yakaendelea. Baada ya hapo akawaruhusu, akawapa na fedha na mema ya Misri, akawapa na magari na ngamia na farasi, magari yaliyobeba dhahabu na nafaka za kutosha, na nguo za kubadili akawapa, akawaruhusu warudi nyumbani. Waliporudi nyumbani, wamefika tu hivi nyumbani, mzee Yakobo anauliza, Benjamini yuko wapi? Rubeni anamwambia, baba, acha na mambo ya Benjamini, kuna habari njema nyingine. Yusufu mwanao yungali, acha na ishu ya Benjamini, na hata Yusufu sasa bado yuko. Nisikilize mtu wa Mungu, wakati Yakobo anamruhusu, anamwachilia Benjamini aende Misri, alikuwa anajua anapoteza, alikuwa anajua ameharibikiwa. Kumbe hakujua ya kwamba kupitia kumruhusu Benjamini, kumwachilia Benjamini kwenda Misri, anampata na Yusufu mwanaye aliyekuwa amepotea, anapata na mema ya Misri, magari yaliyobeba fedha na dhahabu pamoja na nafaka yanahamia nyumbani kwake. Kwenye maisha kuna vitu tunaving'ang'ania, tunavishikilia. Okay. Benjamini ni nini? Benjamini ni nini? Kuna kitu cha thamani unacho. Kuna kitu cha thamani unacho kinaitwa Benjamini. Ni moyo wako hasa, na umeking'ang'ania na umekikumbatia, umeshindwa kukiachilia mbele za Bwana. Wapendwa katika Yesu, kuna wakati mwingine ili uvute neema kwenye maisha yako, upate neema fulani, yale mema ya Misri, shibe ya Misri ihamie nyumbani kwako, ni lazima ujifunze kumwachilia Benjamini. Wakristo wengi tunatoa sadaka mbele za Bwana, lakini sio Benjamini. Sadaka zetu wengi ni Simeoni, Rubeni, ni Lawi, ni kina Gadi, ni kina Zabuloni, ni kina Dani, ni kina Asheri. Kaini alitoa sadaka, haikumletea matokeo kwa sababu sadaka yake ni Simeoni.
Anania na Safira walitoa sadaka, lakini sadaka zao hazikuleta matokeo kwa kuwa sadaka zao zilikuwa ni Simeoni. Kwenye maisha haya kuna sadaka ukipeleka mbele za Bwana, Mungu anaichukua anaifungia jela kama Simeoni, anamwambia okay, sawa, asante sana mwanangu, lakini naomba ukaniletee Benjamini. Ni lazima tujifunze kwenye maisha kwamba kile tunachokiachilia kwenye madhabahu ya Mungu lazima kiwe ni Benjamini, kiwe ni moyo wetu hasa. Kuna neema kwenye maisha hauwezi kuivuta, huwezi kuipata kama utakuwa unamng'ang'ania Benjamini. Na bahati mbaya sadaka Benjamini kanisani hafikagi, amefungiwa benki. Uko hapo umestaafu, yale mafao yako yale ni Benjamini, kayalete kwa Bwana. Haleluya. Tupungiane jamani. Benjamini waga anakaa kwenye gari, unachambua chambua sadaka zako. Benjamini yule mwenyewe unamwacha kwenye gari, unamwacha benki. Hapo kwenye madhabahu tunahitaji kina Lawi, kina Simeoni. Na Mungu hawakatai, anawachukua, anawafungia jela, anawaambia nenda kalete nani. Kuna neema fulani ili ifike nyumbani kwako, lazima umwachilie Benjamini. Mwaka 2022, 21, mwezi wa pili, nilifundisha somo pale Kijitonyama ibada ya Jumapili. Somo lilikuwa linaitwa Ngozi ya Pomboo, Ngozi ya Pomboo. Mungu alipokuwa jangwani aliwaambia wana wa Israeli walipokuwa jangwani kwamba wamletee sadaka hizi. Kati ya sadaka aliyoitaja mojawapo ni ngozi ya pomboo. Pomboo ni samaki, anaitwa dolphin, ni samaki. Sasa Mungu, hawa watu wako jangwani, anawaomba sadaka ya ngozi ya samaki. Wanapata wapi? Lakini aliwaambia walete. Nikafundisha pale. Katikati ya ile ibada kuna mdada mmoja, mdada akatoa sadaka ya gari ya ushirika, ni Alfa mpya. Akatoa pale akasema mimi hii ndio ngozi yangu ya pombo. Akaitoa pale madhabahuni. Katikati ya ibada. Katikati ya ibada. Yule ilikuwa ni mwezi wa pili, mwezi wa tatu wa nne hivi ndio Samia akawa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwenye zile teuzi za mama zinajulikana, Benjamin shati lake ni jekundu, suruali yake ni nyekundu, kofia ni nyekundu na viatu. Lakini hafiki. Halo. Halo. Unajua kwenye maandiko waliopata matokeo ya sadaka hawakuwa wanatoa sadaka tu, walikuwa wanatoa sadaka ambayo ni Benjamin. Palikuwa na mtu mmoja Kaisaria, jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia, mtu mtawa na mchaji wa Mungu, yeye pamoja na nyumba yake yote, naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi, sadaka nyingi, sadaka. Lile neno nyingi maana yake Benjamin. Dorcas alipata matokeo ya sadaka. Hakuwa tu anatoa sadaka, sadaka yake ilikuwa ni Benjamin. Unajuaje? Palikuwa na mwanafunzi mmoja Yafa, jina lake Dorcas, tafasiri yake Tabita, yani pa. Na mwanamke huyo alikuwa amejaa, alikuwa amejaa, alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa. Dorcas hakuwaga anatoa sadaka, alikuwa amejaa utoaji wa sadaka. Wewe umejaa ubea na usherati. Baba, fufua ndoa yangu kama kwa Benjamin yupi? Sababu kuna neema ili uivute, lazima ujifunze kumwachilia nani? Okay. Wakati mimi niko chuo mwaka wa kwanza ndipo nilipoamini, nilipookoka. Baada ya kuwa nimeamini chuo mwaka wa kwanza, nikaona rafiki zangu fulani walikuwa wanaomba sana, ni watu wa Mbeya, watu wawili, mwingine anaitwa Samsoni Mwamahonje, mwingine anaitwa Zawadi Konga, ni wenyeji wa Mbeya. Nikawaomba nijiunge kwenye kikundi chao cha maombi ili na mimi nikulie wokovu. Nikajiunga mle. Wale jamaa walikuwa wanaomba, yaani wakiomba muda mchache ni masaa 3. Na mimi nikazama mle. Nikaanza kuomba. Sasa kila siku ajenda ni moja, ajenda ni moja, ajenda ni moja kila siku. Hawa jamaa kumbe wamejipanga miaka miwili waombee wake, yani waombee wake kwa miaka hizo. Kwa kila siku tukienda, baba naombea wake, mpaka na wakwe tunaombea na wakwe wasiwe walevi.
Mimi nikauliza mna wachumba? Wakasema hapana, ni imani. Nikasema hapa nimeyakanyaga ya mandonga mtu kazi. Sasa na unajua ukiwa umeokoka kwa mara ya kwanza kuna vitu unaona kama ni dhambi, eh? Si mnafahamu hiyo hali? Mimi mambo hayo nilikuwa naona kama ni nini? Roho ya Yezebeli. Nikasema hawa jamaa roho ya Yezebeli inawasumbua. Mimi wakati ule nataka mimi nihubiri injili. Yaani wakati ule yani ndani nasikia mwemko injili, mambo ya kuoa tena unaniambia mambo ya kuoa mimi. Kwa hiyo nikawa tunaenda kwenye maombi siku tatu, siku tatu, siku tatu. Tunaenda kwenye maombi kuanzia Ijumaa, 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 tunatoka Ijumaa tatu asubuhi. Si mfululizo, ajenda ni moja. Na mimi ajenda siipendi, nikasema hapa nimejichanganya. Kwa tukaenda kwenye maombi, mimi siombi, nakuwa nawaombea wao, Baba wasaidie. Wakanigundua kwamba jamaa huyo waga haombi. Kwa wakawa tukifika kwenye maombi wananikamata mikono, sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninaomba, ninaomba unipe mke. Ila wakiniacha nafuta Baba, nafuta kwa damu. Mimi tuliomba, tuliomba, tuliomba. Semista ya mwisho tuko mwaka wa pili, semista ya mwisho pale. Mmoja akasema kwenye maombi, akasema Mungu ameniambia tutoe sadaka. Sadaka kwa ajili ya haya maombi ili tuweze kupata wake. Okay, sawa sawa. Huyo wa kwanza akasema mimi nitatoa hela yangu yote ya field. Field, ya field, hela za mazoezi hizi kama 600,000 na point. Kutoka tulikuwa tunasoma ualimu, 600,000 na point hivi kila mmoja. Okay, huyu mwingine hakuwa na mkopo, yeye akasema tatoa 150,000. Mimi nilipoulizwa nikamwambia Bwana bado hajaniambia. Si yeye mmeambiwa na Bwana, mimi bado. Kwa hiyo tukaenda field, hela za field zikatoka. Huyu wa 650,000, 600,000 na point akatuma. Tunatuma kwa mhazini wa USCF UKWATA ya chuo. Ikatumwa kule. Na huyu mwingine akapambana, yeye alikuwa ana mkopo, akapambana akapata 250,000. Aliahidi 150,000, ila akapambana akapata 200,000 na ngapi? Akatuma huko. Mimi nikapigiwa simu, mtumishi utume, nikasema nitatuma. Sikutuma, ikapita wiki. Wiki ya pili, mtumishi utume, sikutuma. Ulivyonisumbua sumbua sana. Siku moja nikapigiwa simu, nikamwambia kwa niko nyumbani, piga magoti. Nikapigishwa magoti, si ndio mchanga kiroho. Inua mikono juu. Nikatumishwa, sema Baba Bwana Yesu naomba unisamehe kwa kutoa sadaka. Nikaambiwa inuka simu katume. Nikaenda nikasema isiwe nongwa, nikachukua bukuteni nikawatumia huko. Kwa walivyompigia muhasibu akamuuliza Musa ametuma, wakasema ame, ila hakuuliza ni shilingi ngapi. Kwa kesi kawa imeishia. Tukiwa tuliporudi mwaka wa tatu, yule mmoja akaoa, yule Zawadi akaoa, mpaka siku na mke wake wanaishi Arusha. Na mimi nikiendaga Arusha, naendaga pale nakula ugali na watoto, maisha yanaendelea vizuri. Yule mwingine anaitwa Samsoni ameoa, sasa hivi alikuwa anaishi Dar es Salaam, sasa amehamia Dodoma. Ana mke hivyo, na juzi nilikuwa Dodoma tu. Nilikuwa nilipita pale nikala ugali ndio nikaondoka nikaenda nikarudi Dar. Ya, kwa hiyo ndio hivyo sasa ya. Kwa hiyo kuna neema fulani kwenye maisha. Vipi kwani? Mchungaji, mimi si ndo mhubiri wa ibada hii. Sasa mbona Wakristo wananipangia mahubiri? Mimi ndo mhubiri. Mbona wananipangia cha kuhubiri? Iko hivi, kuna neema fulani kwenye maisha ili uivute, ili uivute, ili uivute itoke Misri ije nyumbani kwako. Lazima ujifunze kumwachilia nani? Kwa mara ya kwanza Yesu amealikwa Bethania, alialikwa kwenye nyumba ya mtu mmoja anaitwa Simoni Mkoma. Kwa mara ya kwanza Yesu alifikia nyumbani kwa Simoni Mkoma. Akiwa pale akatokea mwanamke mmoja. Luka ameandika akasema ni mwenyeji wa mji ule. Mathayo ameandika akasema mji ule unaitwa ni Bethania. Halafu Yohana akasema jina lake anaitwa nani? Mariamu. Kama ni mwenyeji wa mji ule na mji ule ni Bethania na jina lake anaitwa Mariamu, bila shaka atakuwa ni Mariamu dada yake na Lazaro. Bila shaka. Bila shaka. Sababu yule Mariamu mwingine, Mariamu Magdalena, sio mwenyeji wa Bethania, ni mwenyeji wa Gadara. Ndio anaitwa Mariamu Magdalena. Ile Magdalena sio jina la baba yake, ni anakotokea panaitwa Gadara. Ndio maana ya Mariamu Magdalena. Kwenye Biblia kuna shida moja, Wakristo wengi wanawabatiza watu majina ambayo sio majina yao. Yaani kuna mtu anaitwa jina la baba yake sio baba yake.
Watu wanajua labda Yuda Iskarioti. Iskarioti ni jina la babake na Yuda. Hapana, Iskarioti sio jina la babake na Yuda. Magdalena sio jina la babake, alikuwa anatokea Gadara. Halo. Kwa bila shaka huyu ni Mariamu dada yake na Lazaro. Akaenda pale kwenye nyumba ya Simoni Mkoma, alikuwa na kibweta cha Mariamu ya thamani kubwa. Alikuwa na kibweta cha Mariamu ya thamani kubwa. Akampaka Yesu pale. Alipotoa ile sadaka, tangu siku ile Yesu alihama nyumbani kwa Simoni Mkoma, akahamia nyumbani kwao, akawa anakaa kwao. Ile sadaka aliyoiachilia ilivuta neema kutoka kwa Simoni Mkoma ikahamia nyumbani kwao. Kuna sadaka ambayo ukiiachilia mbele za Bwana, sadaka ya thamani inavuta neema kutoka mahali iliko. Hiyo neema inakufuata, inaishi kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Kuna cheo unatamani, kuna maisha ya ndoa unatamani, kazi ni moja ulionayo, libere Benjamin. Mwambie jirani yako libere Benjamin. Hajakusikia bado, mwambie libere Benjamin. Okay. Kitu cha pili kinachotokea ni kwamba kuna ufufuo wako unatokea. Kinachonishangaza ni kwamba maandiko yanasema hivi, na Yakobo alipoyaona yale magari, roho ya Yakobo baba yao ikaa, alipoyaona yale, huyu ni kipofu, siku hiyo aliona. Alipoyaona yale, roho yake ikafufuka. Maana siku zote Yakobo alikuwa amekufa. Kwa sababu gani? Alifiwa na kipenzi chake, alifiwa na mtoto wake Yusufu. Kwa hiyo roho yake ilifufuka. Maana ni kwamba kuna sadaka ambayo ukiitoa waga imebeba ufufuo. Halo. Si unamfahamu Dorcas? Si unamfahamu Dorcas? Sadaka yake ilimfufua. Si unafahamu hilo? Si unafahamu mwanamke Mshunami alitoa sadaka kwa ajili kwa Elisha, alimjengea nyumba Elisha. Mwanae alipokufa alifanyaje? Iko hivi. Iko hivi. Iko hivi. Hakunaga ufufuo. Hakunaga ufufuo bila sadaka. Hakunaga. Hakunaga. Hata Yesu mwenyewe ili afufuliwe ilibidi kwanza atoe sadaka. Waebrania 5:7. Yeye siku hizo za mwili wake, yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumtoa na kumwokoa katika mauti, maombi na dua na machozi na kulia sana, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Yeye siku hizo za mwili wake, wakati Yesu ana mwili kama wewe, anatembea kama wewe, yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na mauti. Alikuwa anatoa sadaka kwa yule anayeweza kumwokoa na mauti. Maombi na dua na kulia sana, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa ni mcha Mungu. Kwa hiyo Yesu alifufuka ni kwa sababu kabla hajafa alikuwa anamtolea Bwana. Sasa jiulize, mwambie jirani yako, jirani, kwa sadaka zako wewe ungekuwa ni Yesu, ungefufuka wewe? Hivi mnafahamu kwamba Habili alikufa hakufa? Mnajua hilo? Habili hakufa, alikufa hakufa. Kwa imani Habili alimtolea Bwana sadaka iliyo bora kuliko Kaini, akahesabiwa kuwa na haki. Haki gani? Habili alihesabiwa kuwa na haki. Haki gani? Haki gani iliyokuwa imepotea kati ya Adamu na Eva? Ya kuishi. Mara baada ya dhambi, mauti ilifanyeje? Iliingia. Kwa hiyo wanadamu wakapoteza haki yao ya kuishi milele. Mara baada ya dhambi kuwa imeingia, mauti iliingia. Sasa Habili alipomtolea Bwana sadaka ya thamani bora kuliko Kaini, alihesabiwa kuwa na haki. Ni haki gani? Ni haki ya kuishi. Na ndio maana ijapokuwa alikufa, angali akinena. Hawezi kunena kama umekufa. Nena nani? Kwa Habili alikufa hakufa. Kwa sababu gani? Sadaka aliyoitoa ilimhesabia haki ya kuishi. Dorcas alikufa, sadaka alizokuwa amezitoa mbele za Bwana zilimhesabia haki ya kuishi.
Mwanamke Mshunami alifiwa na mwanaye, kwa sadaka aliyokuwa ametoa alihesabiwa kuwa na haki ya kuishi. Lazaro alikufa kwa sadaka aliyokuwa ametoa dada yake anaitwa Mariamu. Sadaka ya Mariamu ya thamani kubwa, alihesabiwa kuwa na haki ya kuishi. Mimi na wewe tulikuwa tumekufa kwa sadaka aliyoitoa Bwana ya Yesu Kristo, tukahesabiwa kuwa na haki ya kuishi. Sasa unataka vitu vyako viishi, libere Benjamin. Libere. Unataka vitu vyako vifufuke, libere Benjamin. Mwachilie Benjamin. Ukimng'ang'ania Benjamini, wewe utakufa na Benjamini atakufa. Kuna vitu lazima ujifunze kumletea Bwana vya thamani ambavyo vimekamata moyo wako. 2019 nilikuwa nahubiri kanisa pale KKT, KKT Mabibo Kiseno. Katikati ya ibada pale nilikuwa nafundisha somo lilikuwa linaitwa Yusufu wa Arimathaya. Ya Yusufu wa Arimathaya. Katikati ya ile ibada kuna baba alitoka ibadani. Kumbe alienda Mlimani City, akaenda akadraw fedha zake milioni 8 akaenda kanisani. Na mwingine naye akatoka akaenda akadraw kwenye akaunti yake ya ofisi kama milioni 6 zikaletwa pale. Tumemaliza ibada pale, wakatoa sadaka mle kwenye bahasha vile. Tuko pale kwenye ibada pale wakati wa mnada, wazee wa kanisa wanajua zile ni nini? Ni vitu vya mnada. Kwa wanaburungutiwa vile maburunguti. Yeah, right. Kwa hiyo ikabidi warudishe. Baadaye yule baba akanitafuta, kaniambia mtumishi, ilikuwa wakati ulikuwa kama ni mwezi wa 9, akanitafuta mwezi wa 12. Nikamwambia mtumishi, vitu vyangu vilikuwa vimekufa. Namba yako amenipa mchungaji baada ya kuwa nimeongea naye. Akasema amejitahidi, amepambana na vitu vyake vilikuwa vimekufa vingi. Na alikuwa na kampuni ya ulinzi imekufa, ilikuwa imekufa, na kampuni ya usafi ilikuwa imekufa. Anasema baada ya mahubiri yale tulipotoa ile sadaka, amesema akaniambia kampuni yake ya ulinzi sasa hivi ana matawi Kahama na ana matawi Geita na amefungua na matawi Mwanza na anafanya vizuri. Alafu akasema kubwa kuliko kampuni yake ya usafi imepata tenda Dodoma. Sema Dodoma. Sema Dodoma. Sema Dodoma kwa sauti kubwa. Umeelewa? Umeelewa? Hivyo. Kwa hiyo anasema zile sadaka alizotoa siku zile, ile sadaka alizotoa siku zile ilifufua vitu ambavyo vilikuwa vimekufa. Ni nini kimekufa kwako? Yakobo roho yake ilikuwa imekufa, ila alipomwachilia Benjamini roho yake ilifufuka. Halo. Halo. Hakunaga ufufuo bila kuliberea Benjamini. Hakunaga. Okay. Jambo la mwisho, kufunguliwa. Rubeni alifunguliwa aliyekuwa yuko jela. Alifunguliwa siku hiyo na yeye akatoka baada ya kuwa amemwachilia nani? Benjamin. Kuna sadaka nyingine ukiitoa mbele za Bwana, sadaka ya thamani inakufanya ufunguliwe. Kuna vifungo vingine, kemea unavyokemea. Mimi si mtaalamu wa hizi kazi, niko hapa nakwambia, yani kemea unavyokemea bila kuachilia Benjamini ni shughuli. Lazima ujifunze kutoa. Ndio maana nimesema haya mapema ili tukianza vurugu kule mbeleni. Si unajua kuna watu wengine hawatakuja leo na wafahamu. Kuna watu mpaka wasikie mtu amefufuka, na tutafufua hapa, mtakuja. Mtakuja. Watu mpaka wasikie mahali fulani amefufuka. Nilikuwa Mafinga kule sehemu ya wanadada dayosisi kule. Semina sio watu wangapi? Watu wakaja wasema sasa mwalimu itakuwaje? Nikamwambia tulieni. Tukapiga piga hapa hii Jumatano tukapiga matukio mawili. Kesho yake ilibidi kuweka viti nje. Kwa sababu kuna watu mpaka wasikie mtu amefufuka ndio wanakuja kwenye semina. Na sisi tunawaambia mkae tu huko huko, tutafufua hapa katikati. Ijumaa na Jumatano hapa.
Mtakuja. Halo. Sasa nimekwambia mapema ili uanze kutoa sadaka vizuri, ili tukifika wakati wa kufunguliwa ufunguke katika jina la Yesu. Amen. Na siku ya maombi na maombezi, kama ni mama wanja wako haushiki vizuri, sio mkavu, sio wa mafuta, usipake. Maana baada ya maombi utakuta wanja umefika huku, tukafikiri wewe ni zimu, kumbe ni mtumishi wa Bwana. Naomba usimame. Ninasema ndio, ninasema ndio. Ninasema ndio. Ninasema ndio. Ninasema ndio. Ninasema ndio. Mnaanza kuimba, mtu wa vyombo atawafuata huko baadaye. Ninasema ndio, yes. Inua tu mikono yako juu.
Ninasema
Yes.
ndio, ndio Bwana, ndio Bwana. Ninasema ndio, ninasema.
Inua tu mikono yako juu kwa Bwana. Sema, Bwana Yesu, ninaomba rehema, ninaomba unisamehe kwenye maisha yangu, mahali ambapo nimemng'ang'ania Benjamini nikashindwa kumwachilia, mahali ambapo vitu vya thamani nimeving'ang'ania nikashindwa kukutolea wewe kwenye madhabahu yako. Ninaomba rehema, ninaomba toba. E Bwana, e Mwokozi, tangu leo ninatangaza nitakutolea wewe sadaka ya thamani, nitamwachilia Benjamini kwenye madhabahu yako kwa jina la Yesu. Amen. Shangilie Bwana kwa makofi mengi. Ninaomba ukae kwenye uwepo wa Bwana. Mwambie jirani yako, libere Benjamini. Mwambie tena, libere Benjamini. Mtikise, mwambie libere Benjamini. Mwambie libere Benjamini. Amen. Na hili ndilo neno la Mungu.